Za muda huu mabibi na mabwana, popote unaponisikiliza, ungana nami SAADILHABSHY kupata utabiri wa nyota 12 siku ya leo tarehe 7 mwezi wa 8 2025. Tukianza na upande wa nyota ya kondoo au punda, songa kwa uangalifu leo kwa sababu uko juu, nikiwa namaanisha kuwa watu wanakukumbuka sana leo. Wakati huo huo unaweza kuwazia kuhusu wazazi, mamlaka, ukasaidia mtu, polisi au kesi. Usiamini kila unachokisikia leo, be attention. Huenda mtu akatumia uwezo wake kukuangusha. Weka akili zako sawa na kuwa makini leo. Tukiendelea na upande wa nyota ya ng'ombe, ikiwa unafikiri mtu anavuruga akili yako au anachezea ukweli, labda uko sahihi. Usiwe na imani na masuala ya siasa, dini na hata marafiki na jamaa zako kwa siku ya leo, maana kuna jambo haliko sawa leo. Jaribu, ukweli ni kwamba kufuatilia hili ili ujue mwenyewe na kujua namna gani utafanya utambuzi. Tukiendelea na upande wa nyota ya mapacha, kuwa mwangalifu kuhusu mijadala ya kifedha au masuala yanayohusiana na pesa, mali ya pamoja, kodi na deni, kwa sababu huenda huna ukweli sahihi ambao unakutatiza. Mtu anaweza kujaribu kukuinua au kuongea masuala yanayohusu na yanahusiana nayo. Hii itakufanya ujifikirie mwenyewe mara mbili. Subiri hadi kesho kufanya maamuzi ya kifedha. Tukiendelea na upande wa nyota ya kaa, mahusiano na wakubwa, wazazi na watu wenye mamlaka pamoja na polisi yanaweza kuwa magumu leo. Huenda mtu asiwe mkweli kwa kweli. Mahusiano na wenzi wa ndoa na marafiki wa karibu pia ni changamoto. Si sawa kukanyaga maji na yakipata upepo yanakauka. Kaa mbali na bwawa lenye maji mengi. Tukiendelea na upande wa nyota ya Simba, tegemea silika yako leo kwa sababu watu wengi wanasema mambo ambayo ni hasi ya kukosoa au sio kweli. Kwa hiyo usijihusishe kwa kweli. Ikiwa uko katika hali fulani au unashuku kuwa kuna kitu kibaya kinaendelea, ndivyo ilivyo, jitegemee mwenyewe na wala usidadisi mara mbili, so move on. Tukiendelea na upande wa nyota ya mashuke, leo unaweza kuzungumza na marafiki, vikundi au watoto wako. Unaweza pia kuwa wa jamii kwa namna fulani. Vyovyote iwavyo, linapokuja suala la kulipia kitu au kukubaliana na gharama ya kitu fulani, fanya bidii yako. Hakikisha una ukweli sahihi. Upande wa maisha ni wastani, licha ya usaliti unakusumbua. Tukiendelea na upande wa nyota ya mizani, majadiliano na wazazi wakubwa na watu wenye mamlaka pamoja na washirika wa marafiki wa karibu ni changamoto leo. Watu wanaweza kukuficha ukweli, wanaweza kuwa wakosoaji, huenda wasikuamini. Unahitaji kujua ni kwamba unaweza kuamini. Akili yako ni kubwa na unaweza fikiria sana rafiki, na hakika unaweza inuka vizuri, jishughulikie. Tukiendelea na upande wa nyota ya nge, mawasiliano na wengine inaweza kuwa changamoto leo kutokana na ubize au hali ya mwili kutokuwa sawa. Unaweza kujidhania mwenyewe na kujitoa shaka moyoni mwenyewe. Unaweza kuhisi wengine ni wakosoaji au hawataki kuwa nawe. Ukweli ni kwamba ushawishi mbaya unaathiri kila mtu leo, sio wewe tu. Tulia rafiki. Tukiendelea na upande wa nyota ya mshale, hii ni siku mbaya kwa mazungumzo ya kifedha, ikiwa ni pamoja na majadiliano na watoto wako au kuhusu watoto wako. Huenda mtu akakosoa kinachoendelea, huenda mtu akakataa au kukufanya ujisikie vibaya. Usisikilize hili, kaa imara. Upande wa fedha na matumizi ni wastani. Tukiendelea na upande wa nyota ya mbuzi, leo mwezi uko katika ishara yako kwa kutoelewana na watu wenye asili kama yako. Masuala ya mapenzi yatakuweka njia panda.
Hii itafanya mahusiano yako na wengine kuwa magumu na yenye changamoto. Inaweza pia kufanya maisha yaonekane mabaya zaidi kuliko yalivyo. Kutengana kunaweza kutokea kwa wakati huu. Mawazo hasi yanaenea. Unaweza fanya matumizi ambayo si ya kawaida leo. Tukiendelea na upande wa nyota ya ndoo, fanya uwezavyo ili kuweka mtazamo chanya kuhusu chochote unachofanya leo, hasa wakati wote unapozungumza na wengine. Usizuiliwe na kujiona kuwa na shaka, mawazo mabaya au hisia kwamba wengine wanaweza kukukosoa. Kila mtu ana hofu hizi leo. Niamini na songa mbele. Tukiendelea na upande wa nyota ya samaki, leo mwezi hauelewani na mtawala wako, ambayo inafanya siku hii kuwa mbaya kwa maamuzi muhimu. Kwa kweli, ni wakati mbaya wa kuanza hatua yoyote inayohitaji fikra wazi na kujiamini. Subiri angalau hadi kesho. Jitihada zako zitagonga mwamba siku ya leo. Usiache kufollow akaunti zetu za TikTok, Facebook, Twitter, YouTube, LinkedIn na kadhalika. Akaunti zote tunatumia jina moja ambalo ni SAADILHABSHY. Namba yetu ya simu ni 0776 777 019. Zawadi yangu kwenu mliozaliwa siku kama ya leo tarehe 7 mwezi wa 8. Kwenye maisha ya ndoa kuna mambo mengi ambayo husababisha mwanaume awe mpweke mara tu anapogundua kwamba mkewe sio mke wa kushikamana naye, sio mke wa kumtii, sio mke wa kufanya majukumu yake na sio mke wa kumheshimu. Hii ni moja ya athari kubwa sana kwa mwanamume na kupelekea upweke huo humtawala na kuanza kuangalia, je, anaweza kutumia njia gani kutatua tatizo hili la upweke? Moja kwa moja, kwa mawazo hayo na akili isiyowaza sawia, huona suluhu ni kuondoa upweke kwa kutafuta mtu mwingine aliye sahihi. Kwa vile upweke huondolewa na mwanamke tu, haswa kwa upande wa mwanamume, hujikuta akiwa kwenye hali ya uzinzi ili upweke umuondoke. Kama mwanamke utaligundua hili na kuondoa upweke kwa mumeo, utakuwa mke bora daima. Mwanamke, jifunze kuondoa upweke wa mumeo kwa kuwa mke bora kwa kumtii, kumheshimu, kumsikiliza, kumshauri, kujadili mambo pamoja na kumfanya rafiki wa kweli. Hii itamsaidia kuona kuna mtu wa karibu naye ambaye huweza kufanya mambo yote na yeye pamoja. Hata angekuwa na rafiki anayemwamini sana, lazima angemsikiliza, lakini angekuwa na mipaka. Hata angemsikiliza mama yake sana, lazima angekuwa na mipaka. Bye bye, siku njema.